Mtazamaji, shukran kwa kuzidi kuwa nasi, na kama ndio sasa unajiunga nasi basi shukran kwa kutenga muda wako basi kuweza kutizama kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Hapa ni makuzi ya lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo siku zote basi ina uwezo mkubwa mno kuliko labda vile jamii imeisawiri. Lugha hii ina uwezo wa kuleta watu pamoja, watu wa makabila tofauti. Ni mara ngapi basi umekuwa na watu ambao ni wa jamii tofauti au kabila tofauti, lakini kutokana basi na lugha ya Kiswahili kuwepo inakuwa kwamba mnazungumza lugha moja. Kumbuka basi mwenzangu kwa kawaida ambaye tunawasilisha naye kipindi hiki Palinyang Billy Gabriel kidogo hayupo leo. Wajua masuala ya michezo michezo na weekend weekend kidogo Jumamosi Jumapili nafuatilia masuala yale yule mwanaspoti. Katika sehemu hii ya tatu kwa kawaida basi huwa tunaangazia fasihi andishi, ambapo mie pamoja na wenzangu hapa tunaangazia tamthilia ambazo zinatahiniwa katika mitihani ya kitaifa, na sio tamthilia tu, vile vile pana riwaya na vile vile pana hadithi fupi na hadithi nyinginezo, na vile vile kuna swala la fasihi simulizi kwa jumla ambayo vile vile ni sehemu ambayo inatahiniwa katika karatasi la tatu katika shule za upili. Kwa kawaida basi sehemu hii huwa tunaitengea hilo, lakini wakati ule ule basi tukutanapo na gwiji tunahisi kwamba ni vema vile vile gwiji hawa waweze kupata muda vile vile waweze kujumuika nasi katika sehemu hii ili tuweze kukuza lugha hii ya Kiswahili kwa pamoja. Na leo basi ninaye gwiji, nitamuita gwiji kwa sababu mbili ambazo nitakuwa namueleza baada ya kumkaribisha. Karibu sana Barack Wandera, karibu sana.
Barack, ndivyo. Nashukuru. Nashukuru.
Hali vipi?
Hali iko njema, ndivyo.
Barack Wandera kwa ufupi ni nani sasa?
Barack Wandera ni mwandishi, ni mwanaharakati na mwalimu.
Naam.
Ndivyo.
Sasa lile la wanaharakati wacha tuliweke pembeni kidogo, labda tutakualika katika vipindi vyetu vya kisiasa baadaye.
Ndivyo.
Ile kwa sababu najua mna mengi ya kuyazungumzia. Nyewe wanaharakati hamkosi mambo bana.
Kweli kabisa.
Labda tuje hapa hapa sasa katika uandishi.
Ndivyo.
Wewe ni mwandishi lugha ipi?
Mwandishi wa lugha zote, manake nazungumza lugha tatu, mojawapo ikiwa kwamba ni lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza na pia lugha za Kibaluya. Kwa hivyo nimeandika katika lugha zote tatu.
Mpaka lugha ya Kiluya.
Kibaluya, ndivyo. Ndivyo.
Wajua nilisema kwamba namheshimu Barack Wandera kwa sababu mbili. Ya kwanza ndio hiyo kwamba yeye ni mwandishi, lakini ya pili ni kwamba yeye ni mwandishi wa lugha tatu na lugha mbili kinzani, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Nakumbuka katika shule moja, shule ya upili ya Imbale na vile vile shule ya upili ya Bushangala katika eneo bunge la Ikolomani kule nyumbani Kakamega, kuna wakati nilikuwa nafundisha Kiingereza na Kiswahili na kila mtu alikuwa ananiuliza, wewe vipi, wewe unajaribu kutuonesha nini sisi wale ambao tumesomea Kiingereza tu ama Kiswahili tu? Labda katika shule wewe ni mwalimu labda wa somo lipi, ama wewe mwalimu wa kemia tena?
Mwalimu wa somo la Kiingereza na fasihi yake. Ndivyo.
Aha, somo la Kiingereza na fasihi.
Ndivyo.
Sasa unaandika nini hasa? Ama hadithi, unaandika riwaya, unaandika tamthilia, mashairi?
Nimeandika hadithi fupi ninazo katika lugha ya Kiingereza. Nimeandika mashairi katika lugha ya Kiingereza, Kiswahili na Kiluhya. Kisha pia nimeandika riwaya ambazo ni mbili katika lugha ya Kiingereza na tamthilia moja katika lugha ya Kiingereza. Ndivyo.
Baada ya kuandika ushachapisha ama umechapisha zipi bado zipo? Unajua wao wanasema katika masuala ya copyright kwamba ulichokiandika hadi ukichapisha ndipo utasema kwamba unakimiliki. Labda hadi sasa unaweza sema umechapisha nini, bado kipi labda?
Kwa sasa nimechapisha kimoja ambacho ni diwani ya Msikicho katika lugha ya Kiswahili. Ndivyo.
Kiingereza?
Kiingereza sijachapisha chochote ila napania kuchapisha mwaka huu.
Bado.
Ndivyo.
Kwa hivyo wewe katika ulingo huu wa uandishi umeanza lini? Labda masuala ya kuandika andika ndio hujachapisha, lakini lazima pana wakati ambapo ulianza azma hizi za uandishi. Labda umeanza lini?
Uandishi nilianza takribani miaka 10, karibu mwongo mmoja na uliopita.
Naam.
Manake nilipokuwa katika shule ya msingi kule Haoya hapa Bungoma, ndiposa niliweza kunoa makali yangu katika huu ulingo wa uandishi. Nilipatana na mwalimu wangu wa kimsingi naye akanikuza ule upawa, akanifunza kwamba ni vema unapopania kuwa mwandishi uweze kusoma pia.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa inanipasi kwamba nasoma vitabu kwa wingi na nikapata kwamba ile ari au ile azma ya kuandika ikaweza kukua ndani yangu, na nikaona kwamba ingekuwa vema nizidi katika kule kuandika. Ndivyo.
Wewe mwenyewe mkazi wa Bungoma, umetaja Haoya, mkazi wa Bungoma, mzaliwa wa Bungoma, Ama
Haoya, ndivyo. Mzaliwa wa Bungoma ila mkazi wa Maseno kule Kisumu.
Maseno, eh?
Ndivyo.
Nakumbuka tukipatana naye wakati fulani pale chuo kikuu cha Maseno.
Ndivyo.
Ulimaliza natumai? Aha, aha, aha.
Nilimaliza mwaka jana, nina shahada ya walimu.
Shahada ya walimu.
Ndivyo.
Ushasema Kiingereza na literature ile.
Ndivyo.
Sasa wewe umeanza kuandika miaka 10 kundadhi, miaka 10 hadi leo mwongo mmoja.
Ndivyo. Ndivyo.
Bado hujachapisha, umechapisha kitabu kimoja.
Ndivyo, mwongo mmoja. Kimoja. Ndivyo.
Nini hasa changamoto labda zipi ama hali hiyo vipi? Huoni kwamba labda ni uzalishaji wa kiwango cha chini sana, kwa sababu tutahesabu tena mwongo mwingine ndipo labda uchapishe tena kingine kimoja?
Si vile, ila wajua kuna changamoto kadha wa kadha, haswa kwa wale vijana ambao unapata wana talanta. Wakati mwingi unapopata kwamba tunapokuwa na talanta na upati kwamba kuna yule mtu ambaye atakusaidia katika kule kukuza ile talanta, inakuwa vigumu katika kuhakikisha kwamba unachapisha kile kitabu. Kisha nalipenda mashairi sana. Na unapotizama katika hapa Kenya unapata kwamba diwani za ushairi hazitumiki sana katika shule za upili na shule za msingi. Kwa hivyo unapoenda katika vile vyumba vya kuchapisha, wengi wao hawatapendelea kuchapisha yale mashairi.
Naam.
Ndivyo.
Labda kabla tuzungumzie jumla, labda tutaangazia diwani hii.
Ndivyo. Ndivyo.
Sijui, natumai naruhusiwa na afisi husika ya masuala ya biashara na mauzo, labda kugusia tu, hatutaingilia sana ndani kwa sababu nikigusia sana itafikia sasa upande ule mwingine wa matangazo.
Ndivyo. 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 Mwingine. Ndivyo.
Diwani hii ya Msikicho kama sijakosea, ni kitu gani kilikupatia mshawasha wa kuweza basi kuandika diwani kama hii?
Ndivyo. Ndivyo.
Diwani bila shaka ni mkusanyiko wa mashairi mbalimbali, kwa faida ya mtazamaji.
Ndivyo. Ndivyo.
Msukumo uliupata wapi kuweza kuiandika diwani kama hii?
Diwani hii nilipata msukumo kutokana na kule kusoma mashairi ambayo yalikuwa yameandikwa na watunzi kama vile Muyaka bin Haji Al-Gasaini ambaye alikuwa mshairi wa kwanza hapa Kenya, ama malenga wa kwanza hapa Kenya kuchapisha kitabu chake. Kwa hivyo nilipokuwa nasoma yale mashairi nilikuwa na ule msukumo, na pia kuna masuala ya kijamii, jinsi ambavyo nimekueleza kwamba mimi ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Kwa hivyo kuna masuala ambayo yalikuwa yananikera katika jamii, na nikaona kwamba ingekuwa vema nikizungumzia masuala kupitia katika ushairi. Ndivyo.
Uandishi wako mwingi labda ni unajitokeza wapi ama unatokea wapi? Labda ni personal experience wanasema hivyo katika lugha ya Kiingereza, ama labda ni hadithi za wenzako, ama labda ni kuna ile ya kutafakari tu, labda unaketi chini unafikiria useme acha niandike hiki bila hasa labda kuweza kutaka kujua jamii labda ni kitu gani ambacho kinafanyika.
Ndivyo. Ndivyo.
Wakati mwingi uandishi wako najua utaniambia yote kwamba unaweka yote pamoja, lakini labda ni kitu gani ambacho ama ni uandishi wako mwingi labda umeukitisha wapi hasa
Ndivyo. Kweli kabisa. Msukumo ambao ni msukumo mkubwa sana utapata kwamba ni yale mapito ambayo nimeweza kuyapitia maishani.
na wewe mwenyewe?
Ndivyo mwenyewe, ndivyo.
Naam.
Maanake utapata kwamba haya mashairi nimegawanya katika sehemu kadha wa kadha, kuna sehemu 7, na unapotizama zile sehemu utapata kwamba zimewekwa katika kila sehemu inazungumzia masuala tofauti tofauti. Mfano kuna sehemu ya kwanza ambayo ni tungo za kutukuza sanaa, kuna tungo za utu na uungu. Kwa hivyo haya masuala yote utapata kwamba ni yale mapito ambayo nilikuwa napitia maishani. Mfano wakati mmoja nilipokuwa mdogo nilijipata kule barabarani kama wale vijana wa ombaomba mitaani, ndivyo.
Mitaani pale. Naam.
Kwa hivyo kulikuwa na ule msukumo kwamba nilikuwa nasema wakati mmoja nikipata fursa nitaweza kuzungumzia masuala na pia kuweza kuzungumzia yale ambao wale vijana wa mitaani wanaweza kuyapitia. Ndivyo.
Diwani hii ya Msikicho ambayo bila shaka naona umekuja na nakala.
Ndivyo. Ndivyo.
Tukiangazia diwani yenyewe labda kutoka mwanzo hadi mwisho, bila shaka ni diwani ya lugha ya Kiswahili.
Ndivyo. Ndivyo.
Imechukuliwa vipi labda na wale wasomaji? Wasomaji wameichukulia vipi? Labda ununuzi upo, watu wanakuja kuitaka, ama unaweza zungumzia vipi jinsi ambavyo jamii imeweza kuipokea?
Kuipokea. Ununuzi upo, ila kumekuwa na changamoto ya nakala, kwamba kwa sasa nakala zile ambazo zipo zimekwisha, ila natumai kwamba kufikia mwezi ujao nitakuwa nimetoa nakala zingine nyingi, na wale ambao pengine wana wapenzi wa Kiswahili na wapenzi wa ushairi wataweza kunufaika kwa kuweza kupata nakala zao wakati ule.
Lakini sasa changamoto imekuja wapi pale kwa nakala? Iwapo unauza, inamaanisha kwamba yale mauzo ndo yale yale unatumia kuchapisha nakala zingine, ama labda palikuwepo mikopo ya awali.
Ya palikuwepo mikopo ya awali, manake katika kule kuchapisha unapata kwamba kuna zile senti ambazo utatumia kabla ya kuweza kutoa ile nakala ya kwanza. Kwa hivyo kuna zile senti ambazo nilikuwa nimezichukua kama mkopo, Ikabidi kwamba wakati ambapo nilifanya mauzo niweze kuziregesha. Ndivyo.
Uliandika diwani hii kutokana na ule msukumo wa labda mapenzi ya lugha ya Kiswahili, ile passion, ama uliandika nakala hii labda kama kuwekeza kwamba wacha niwekeze hapa, labda majaliwa nivune, ndipo niweze labda kusonga hatua nyingine?
Ndivyo. Ndivyo.
Na kuuliza hivi kwa sababu palikuwepo labda uandishi mwingine ambao labda ungeweza kuuzika haraka kuliko uandishi wa diwani. Kwa mfano, naelewa kwamba hapa nchini Kenya riwaya, ndio Wakenya ni wasomaji duni kwa jumla, lakini labda riwaya kuna kule kukumbatiwa kwepesi kidogo kushinda labda mashairi.
Ndivyo. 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 Ndivyo.
Wakenya wengi si wasomaji wa mashairi sana.
Mashairi. Ndivyo. Ndivyo.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuamulia kuanza na diwani, ili hali umeshasema mwenyewe una riwaya, ushasema mwenyewe una hadithi fupi na kadhalika?
Ndivyo. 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 Kwa hivyo kile ambacho kilinisukuma zaidi kwamba niweze kuandika diwani, manake diwani hii ndicho kitabu cha kwanza ambacho nimekiandika katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo nilihisi kwamba kama mtu ambaye ana asilia ya Kiafrika, Kiswahili ni lugha ambayo mimi binafsi naichukulia kama lugha ya Kiafrika. Kwa hivyo kama mtu ambaye ana asilia ya lugha ya Kiafrika, ingekuwa vema kwamba kitabu changu cha kwanza kiweze kuwa katika lugha ya Kiswahili. Na pia kule kupenda lugha ya Kiswahili, mapenzi ya lugha ya Kiswahili. Kwamba unapotizama diwani za ushairi ni chache sana hapa nchini. Kwa hivyo kule kunoa makali ya wanafunzi pia katika shule ya upili na shule ya msingi kadhalika, kwamba waweze kupata fursa ya kuweza kuelewa ushairi zaidi jinsi ambavyo wameelewa sasa hivi. Ndivyo.
Mtazamaji wa Dawati la Lugha, shukran kuandamana nasi. Hilo nitazidi kulisema kwa sababu utizamaji wako bila shaka ni kitu cha thamani sana kwetu sie na vile vile kwangu mie. Bila shaka nazungumza na Barack Wandera ambaye ni mwandishi wa diwani na vile vile riwaya, hadithi fupi, tamthilia na kadhalika. Ni mwandishi kwa jumla, kando na kuwa mwanaharakati, kando na kuwa mwalimu. Na tunapozungumza ni kwamba na diwani ya Msikicho ambayo nakala yake tunayo pamoja nasi hapa ya mashairi mbalimbali ya lugha tukufu ya Kiswahili. Tunazungumza tunaye kuhusiana na sanaa hiyo ya uandishi. Kama una swali vile vile usisite kuzungumza nami kwenye 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Kumbuka upande wa Twitter vile vile mie unanipata @Dalmundu. Upande wa Facebook ukurasa upo Dalmundu, japo kibinafsi kama kawaida unaweza ukanipata kama Dalmus Sakali. Labda tuachane na diwani hii ya Msikicho, labda tuangazie labda sasa mazungumzo jumla.
Ndivyo. Ndivyo.
Wewe kama mwalimu, na wewe ni mwalimu wa Kiingereza, wakati ule ule unaandika katika Kiingereza, Kiswahili, ushasema vile vile Kiluhya.
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Wakati mwingi tumekuwa na changamoto na wengine wetu ambao labda tunapata fursa kwenda kuhutubia pale nje, kunakuwa na kusawiriwa fulani na hadhira.
Ndivyo. Ndivyo.
Unapoanza kuzungumza inakuwa kwamba unazungumza Kiswahili kutoka mwanzo hadi tamati, kunakuwa na nitaita madharau fulani ambayo hujitokeza kwamba huyu jamaa vipi, mbona huyu jamaa fahamu Kiingereza?
Ndivyo. Kujitokeza. Ndivyo.
Ukienda katika labda hadhira nyingine tofauti na utumie Kiingereza, panakuwa na labda hadhi fulani ambayo unapewa, kutukuzwa fulani.
Ndivyo.
Unahisi labda tatizo huwa wapi kwamba pana changamoto? Ni kwamba sisi hatujivunii Kiswahili chetu, ama labda ni hapana ule msukumo? Ni kitu gani ambacho kinafanya labda Kiswahili kinakuwa kwamba labda kina kudunishwa fulani ukilinganisha na Kiingereza?
Ndivyo. Nadhani kwamba kuna baadhi ya sababu, mojawapo ikiwa kwamba ni ule msingi ambao tuliweka sisi kama Wakenya, kwamba mtu anapozungumza Kiswahili unapata kwamba kuna hali fulani ya dharau ambayo yule mtu anaweza kuwekewa kwamba ni mtu ambaye sio msomi, sivyo?
Naam.
Nakumbuka hivi majuzi kuna wale vijana wa mtaani, mmojawapo alikuwa anazungumza katika lugha ya Kiingereza, lakini Wakenya wengi wakajitokeza kwa kusema kwamba yule ni mweledi kwa kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Lakini ingekuwa kwamba yule kijana angezungumza katika lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, hata hangepewa ule wakati wa kusifiwa. Kwa hivyo nadhani kwamba ni dhana potovu ambayo tuko nayo kama Wakenya kwamba mtu anapozungumza lugha yake ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha ya taifa na pia lugha rasmi hapa Kenya, kwamba yule ni mtu ambaye pengine hadhi yake ni ya chini kidogo ikilinganishwa na mtu ambaye anazungumza lugha ya Kiingereza.
Ni nani katika ulingo wa lugha ya Kiswahili ambayo unaweza ukamzungumzia kama labda mwandishi kwa mfano, ambaye unamtizama unahisi kwamba labda nyayo zake zinakuvutia ama hayupo? Inaweza ikawa Kenya, Zanzibari, Tanzania, kote kote, labda yule ambaye unahisi kwamba huyu mwandishi ningeweza kupata fursa labda ya kuweza kusonga katika nyayo zake, labda ningeweza kufurahi sana wewe kama mwandishi.
Na wapo, manake nina watatu, mojawapo akiwa ni Bwana Profesa Ken Walibora, kuna Wallah bin Wallah ambaye vitabu vyake tumevisoma tulipokuwa shule ya msingi, na pia Profesa Said Mohamed Ndivyo.
Naam. Aha. Na wewe kama mwandishi unahisi kwamba pana pengo kati ya, kwa mfano, sitamtaja hasa, labda sitawataja wale ambao umewataja, huenda tukawa na wala wetu katika kiwango chetu, labda yule ambaye yuko juu yako kidogo, lakini bado hajafikia kiwango cha kinawala, lakini pana kule kushikwa mkono kwamba kama kamba, unajua mnapovuta kamba kila mtu ameshika mwenzake, ama unahisi kwamba pana mapengo mengi na labda ndio maana wale wasanii ambao wanachipukia wanakuwa na changamoto ya kuweza kuinuka?
Ndivyo. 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 Nadhani kwamba kuna pengo jinsi ambavyo nilikueleza pale awali kwamba unapotizama mfano katika hali yangu mie jinsi nilivyokuwa naandika na wakati huu wote katika muongo mmoja sikuweza kuchapisha kitabu. Kwa hivyo nahisi kwamba kuna pengo kwamba wale wasanii au wale waandishi ambao wamekolea hawapatii wale waandishi ambao wana waandishi chipukizi hawapewi kwamba ile fursa ya kuweza kushikwa mkono na kuinuliwa pia waweze kufikia kile kiwango au lile hirimu lao la uandishi. Ndivyo.
Na wewe pia ni mwanaharakati. Sasa inakuwa vipi? Wewe ni mwanaharakati, wewe ni mwalimu, wewe ni mwandishi. Muda wa kuandika labda unaandika wakati gani? Unatofautisha vipi kazi? Unajua kazi ya ualimu hiyo ni kazi yako, taaluma hasa moja kwa moja.
Ndivyo.
Inakuwa vipi labda ikija kwa kuweza kusawazisha majukumu yako hayo mbalimbali?
Wajua unapotaka kufanya chochote lazima utie bidii, manake katika kazi ya uandishi huwezi ukakolea katika uandishi iwapo hutokubali kuandika kila siku. Kwa hivyo itakupasi tu kwamba uweze kutenga wakati wako ipasavyo, ndiposa uweze kupata muda wa kufanya kazi yako ile ya ualimu jinsi ambavyo naifanya, na kufanya ile kazi ya wanaharakati, na pia vile vile kufanya kazi yako ya uandishi. Manake nimefanya wanaharakati kwa muda na nashukuru Mungu kwamba takribani miaka miwili iliyopita nilikuwa miongoni mwa wale wa Kenya ambao waliweza kutembea kutoka mjini Kisumu hadi jijini Nairobi, jiji la Kisumu hadi jiji la Nairobi, takribani kilomita 350 katika kusherehekea miaka 6 ya katiba.
Naam.
Ndivyo.
Nitakurejesha hapo hapo kwa diwani kwa sababu ndo kazi ambayo unayo.
Ndivyo. Ndivyo.
Wajua tutazungumzia zaidi kile ambacho unacho zaidi ya kile ambacho labda huna katika dakika hizi kama 5 za mwisho wakati tunaelekea kuhitimisha mazungumzo yetu.
Ndivyo. Ndivyo.
Lakini katika kazi ambazo zipo kwenye safu baada ya hii, najua kuna kadhaa ambazo zipo kwenye foleni.
Ndivyo. Ndivyo.
Ni kazi ipi ambayo labda wale wasomaji wanaitarajia ije baada ya diwani ya Msikicho?
Baada ya diwani ya Msikicho kuna riwaya ambayo ipo nadhani itatokea, itaweza kuichapisha mwaka huu, lakini ipo katika matayarisho na natumai kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mwishoni mwa mwaka huu nitaweza kuichapisha.
Ushaiandika yote yote ama bado na
Nishaiandika shakwisha yote. Ndivyo.
Unaweza ibukua ama unahofia wale wezi wale
Natumai kwamba ingekuwa vema wakati ambapo
uibukue wakati ishaweza kutokea.
kutokea. Ndivyo.
Aha. Katika diwani hii ya Msikicho, mashairi yapi ambayo labda baadhi ya mashairi ambayo yapo katika diwani hii labda ukigusia?
Ndivyo. Kuna mashairi kadha wa kadha. Kama mshairi na kama msanii, kama malenga ama kama msanii, kuna kile kitu ambacho tunaita majivuno au majigambo.
Naam.
Kwa hivyo shairi moja hapa ina kichwa ambacho ni Shaha Msikicho. Na Shaha Msikicho ina maana kwamba shaha ina maana malenga wa mwalimu wa malenga. Msikicho ina maana kwamba asiye na woga. Kwa hivyo sababu ambayo ilifanya nichague kichwa cha shairi hiki kama Msikicho ni kwamba kule kukosa woga. Maanake katika woga, unapokosa woga ama unapovua woga unaweza kufanikiwa katika kufanya kila kitu. Kwa hivyo shairi la kwanza hapa ni Chimbuko Langu ambalo niliandika nilipokuwa katika shule ya upili ya Butula kule Busia. Na sababu kuu ambayo haswa ilinipelekea kuandika shairi hili ilikuwa kwamba kila wakati tulipokuwa nafanya mtihani wa Kiswahili nilikuwa naibuka kifua mbele. Wanafunzi wenzangu walikuwa wanahisi kwamba lazima kwamba niwe mwenyeji wa kule pwani au mzaliwa wa Tanzania. Kwa hivyo niliandika shairi hili kuwajibu kwamba mimi si mwenyeji wa pwani wala si mzaliwa wa Tanzania, ndiposa niweze kujieleza kwa ufasaha katika lugha yetu tukufu ya Kiswahili. Ndivyo.
Kando na shairi hilo, labda mashairi mengine ambayo unahisi kwamba labda ndo diwani ya Msikicho imejijenga kwayo, ama unahisi kwamba labda mashairi yote yana uwezo sawa kutoka mwanzo hadi mwisho. Unajua tumezoea tukiwa na wasanii wanamuziki atakwambia kwamba kanda yangu hii ina nyimbo 10, lakini zile labda cheza hii na cheza hii, kuna zile na hutawahi cheza na hana tatizo, lakini kuna wale wanakuambia mbona uchezi huu bwana?
Ndivyo. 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 Ndivyo.
Kwenye diwani yako?
Kuna mashairi kadha. Kuna ile shairi ambalo nimesema kwamba ni Shaha Msikicho, ndio shairi refu zaidi katika hii diwani.
Naam.
Lina mishororo takribani mishororo 144.
Naam.
Ndivyo. Kwa hivyo lakini katika ile shairi pia nimetumia bahari tofauti za lugha za ushairi.
Na ni shairi ambalo pia mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili au mwanafunzi wa ushairi anaposoma ile shairi atakuwa pia na wakati mwepesi wa kuelewa zile bahari tofauti jinsi ambavyo nimezitumia katika ile shairi moja. Pia kuna shairi ambalo linaitwa Mhabu Wangu, shairi la kimapenzi ambalo wakati mwingine nahisi kwamba ni mojawapo ya mashairi bora zaidi katika diwani hii. Ndivyo.
Na labda kwa jumla, kama waandishi, kazi zenu unaweza zungumzia vipi labda haki za waandishi nchini Kenya, jinsi ambavyo zinaangaziwa kwa jumla, haijalishi lugha, kwa jumla labda waandishi haki zao kuweza kupata marupurupu yao, vile vijisenti vya kidogo kidogo ambavyo vinajitokeza, unahisi kwamba labda haki zenu zimeshughulikiwa kwa kiwango gani na serikali hapa nchini Kenya? Nazungumzia wasanii kwa jumla na labda nyie kama waandishi.
Ndivyo. Upande wa haki, ningependa kusema kwamba wajua, katika lugha ya Kimombo utaniruhusu nitumie kwamba we've got self-publishing, ambao pengine wewe kama mwandishi unatoa senti zako ili kuhakikisha kwamba unagharamia kule kuchapishwa kwa kazi yako kikamilifu.
Naam.
Lakini utapata kwamba kuna publishers ambao wako hapa Kenya, ambao mainstream publishers ambao wanaweza kugharamia kuchapisha ile kazi yako na pia kuuza ile kazi yako. Kwa hivyo mwisho wa siku utapata kwamba unapewa asilimia fulani iwapo wamegharamia, mfano itakuwa 10%. Kwa hivyo upande huo sioni kama kuna shida. Ila upande ambao kuna shida utapata kwamba kuna wakati ambapo vitabu vinatolewa ama vinachapishwa, utapata kwamba katika pengine vyuo vikuu wakati mwingi kuna zile nakala ambazo zinapigwa kutoka kwa kile kitabu na mwishowe zile senti hazimfikii yule mwandishi.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo yamekuwa yanaleta tatizo sana haswa katika upande wa yale malipo ya mwandishi. Ndivyo.
Na labda kwa yule ambaye anajiuliza, wewe kama mwandishi wa kitabu hiki, kuna wakati ambapo labda umehisi kwamba labda kitabu chako kimetumiwa visivyo bila ruhusa yako wakati fulani popote, na labda ulichukua hatua yoyote, ama labda unaweza zungumzia vipi hilo?
Ndivyo. Kwa sasa sidhani, manake Diwani ya Msikicho ni kitabu ambacho bado ni kichanga kwenye soko.
Naam.
Lakini natumai kwamba muda unavyozidi kusonga masuala yale huenda yakaibuka.
Naam.
Ndivyo.
Aha, na tukielekea kumaliza, kumekuwa na zogo la vitabu katika shule za upili. Wewe vile vile ni mwalimu pale katika shule za upili.
Ndivyo. Ndivyo.
Zogo hili unahisi limechangiwa na kitu gani? Ni siasa ambazo zimewekwa pale, ama ni swala la labda watu walafi, ukora mwingi ambao umewekwa katika labda uchapishaji wa vitabu hivyo? Swali hilo naliambatanisha na swali jingine. Pamekuwepo mjadala kuhusu vitabu ambavyo vinatahiniwa katika shule za sekondari, shule za upili nchini, kwamba labda baadhi haviafiki viwango na pamekuwepo dukuduku nyingi ambazo labda nyingine zinahusishwa na mapendeleo na kadhalika.
Ndivyo. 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 Ndivyo.
Unaweza zungumzia vipi hilo?
Kuhusu lile zogo nadhani kwamba ni swala la ulafi ambalo si kwamba lipo katika ule ulingo wa uandishi pekee, lakini ni swala ambalo limeweza kukita mizizi yake katika kila sehemu.
Naam.
Unapotizama katika masuala ya uongozi, masuala yote yale, utapata kwamba ulafi umeweza kukita mizizi hapa Kenya. Na ni swala ambalo sisi kama waandishi na sisi kama Wakenya pia inafaa tuweze kukemea ule ulafi na kuhakikisha kwamba unakomeshwa jinsi ambavyo inafaa. Manake mwisho wa siku utapata kwamba wanafunzi watapoteza.
Naam.
Manake serikali imetoa pengine serikali imeweza kuchapisha vile vitabu, lakini wakati ambao vile vitabu vinachapishwa jinsi ambavyo haifai, ni mwanafunzi ambaye anapoteza.
Aha.
Ndivyo.
Swali langu la mwisho, iwapo wewe ungepewa fursa ya kuamua ni lugha gani moja utaandikia kati ya Kiswahili, Kiingereza na Kiluhya, hiyo fursa sio ya wewe kuamua, ni fursa ambayo ni lazima uifuate.
Ndivyo. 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 Ndivyo.
Utafanya vipi pale?
Wakati wote ule nitachagua lugha ya Kiswahili.
Kwa nini?
Kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Mimi kama Mwafrika naamini kwamba ni lugha ambayo ina uhalisia wa Kiafrika. Na pia unapotizama mataifa ambayo yameendelea hapa duniani, unapotizama mataifa kama vile Ujerumani, Japani, China, Uingereza na kadhalika, utapata kwamba mataifa yale yanatumia lugha zao katika kuendeleza uchumi wao. Kwa hivyo iwapo sisi kama Wakenya na sisi kama Afrika tunapania pengine kukuza uchumi wetu kwa maendeleo endelevu, ni lazima tuweze kutumia lugha ya Kiswahili katika masuala haya.
Swali langu la mwisho, sijui kama ushasema nakala zimekwisha.
Ndivyo.
Sasa sijui kama swali langu ili utalijibu ama utasemaje.
Ndivyo.
Kwa yule ambaye labda anataka kuweza kupata mojawapo ya nakala zako, kwa mfano diwani ya Msikicho, labda inapatikana wapi, anaweza kaipata vipi?
Ndivyo. Ndivyo.
Sijui kama swali hilo utatoa jibu ama itakuwa vipi, kwa sababu umesema nakala sasa hivi hazipo.
Nakala hazipo sasa hivi, lakini kuna kile ambacho tunaita pre-purchase, kwamba yule ambaye anahitaji nakala ya kitabu hiki anaweza kufanya pre-purchase. Ifikapo mwezi Aprili ambao unatarajia kwamba kutoa zile nakala nyingine, anaweza kupata ile nakala. Ndivyo.
Sasa pre-purchase hujatusaidia.
Napatikana kwenye Twitter, napatikana kwenye Facebook.
Naam.
Twitter napatikana @BarackWandera na Facebook Barack Wandera. Kwa hivyo anaweza kunitafuta pale na tutaweza kuzungumza, na nafanya zile deliveries. Iwapo pengine kuna wateja kwa wingi, huwa nafanya zile deliveries langoni pao.
Pesa ngapi ama negotiable?
Si negotiable, ila ni fixed price ambayo ni shilingi 350.
350.
Ndivyo.
350 peke yake.
Ndivyo.
Aha, safi. Lolote la ziada, labda ujumbe wote kwa mtazamaji mpenzi wa lugha ya Kiswahili, chochote labda cha ziada tukimaliza?
Ndivyo. Tukimaliza, ningependa kueleza Wakenya kwamba ingekuwa vema iwapo sisi kama Wakenya tunaweza kukumbatia lugha yetu ya Kiswahili. Manake haswa unapotizama wanafunzi, nimepata fursa ya kufunza wakati mmoja kule Maranda, na unapotizama wanafunzi wengi wanasoma lugha ya Kiswahili katika kwa kutainiwa tu, lakini wakati ambapo wanamaliza mjarabu wao wa KCSE unapata kwamba wanatupilia lugha ya Kiswahili mbali.
Naam.
Na unapokutana nao miaka miwili au mitatu baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili, utapata wanakueleza kwamba wafahamu lugha ya Kiswahili. Ili hali unapofuatilia vyeti vyao utapata kwamba waliweza kupita lugha ya Kiswahili, kupata alama ya A na masuala kama yale. Kwa hivyo ingekuwa vema iwapo tungeweza kuienzi lugha ya Kiswahili na kuitukuza jinsi ambavyo inafaa. Na tutakapofanya hivyo utapata kwamba kutakuwa na maendeleo endelevu hapa Kenya na barani Afrika. Ndivyo.
Shukran. Bila shaka anaitwa Barack Wandera ambaye ni mwandishi, ni mwalimu, ni mwanaharakati na vilevile basi ni mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili. Ana diwani yake hapa, diwani ya Msikicho, ambaye mwenyewe ashasema kwamba alishaichapisha na inatoka kwa shilingi 350 tu. Tayari nishaibukua bukua kuipitia kidogo kidogo, kudurusu hapa na pale. Pana mashairi mengi mazuri, kwa hivyo wewe pale ulipo, labda kama utahitaji utaweza kuwasiliana naye kupitia kwa mifumo hiyo mbalimbali ambaye ameweza kuizungumzia. Wewe pale ulipo, kama vile vile ni gwiji katika lugha tukufu ya Kiswahili, ama unahisi kwamba labda kuna la mno ama kubwa ambalo unalifanya katika lugha tukufu ya Kiswahili, na vile vile pana mpango tutakuwa tunaalika baadhi ya walimu wakongwe wa lugha ya Kiswahili. Pana walimu ambao wamefundisha Kiswahili kwa miaka 40. Baadhi yao vile vile tutakuwa tunawaalika katika kipindi hiki, tukiangazia tofauti ya skuli na shule. Wajua siku hizi ilikuwa ni skuli, mgunda kuashiria shamba. Nakumbuka godoro ilikuwa inaitwa vipi pale, kuna jina pia mto kuashiria godoro. Kwa hivyo tutakuwa labda tunaangazia tofauti hizo na baadhi ya wageni hao. Kumbuka unaweza ukawasiliana nasi 22833. Shukran Barack kutenga muda wako kujumuika nasi. Bila shaka ni muda ambao tumeuchukulia kwa thamani sana.
Asante, nishukuru.
Najua una shughuli nyingi, lakini umeweza basi kutenga muda wako kuweza kuwa nasi. Tupatane Jumamosi ijayo popo hapa kwenye Dawati la Lugha, bila shaka Jumamosi hiyo. Ila usisahau leo usiku saa 2 usiku kama kawaida, taarifa za West TV jioni nitakuwa hapa kuweza kuwajibika, na vilevile kipindi cha Ngware, masuala ya siasa. Najaribu sana kumfukuza aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Khalwale. Majaliwa kama mambo yatatengenea, basi nitakuwa naye hapa tukizungumzia siasa kuhusiana na mkutano wa Harambee ule wa jana ule. Kwa hivyo usikose kuwa nasi mida hiyo ya saa 2 na dakika chache juu yake baada ya taarifa za West TV jioni. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwelekezi Hiran Mugaisi, wenzangu ambao tulianza nao, mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma pamoja na mwalimu Fred Wafula na mwalimu Jeremia kutoka shule ya msingi ya St Anne's Kiminini. Mwalimu Joseph Otieno wa St Joseph Mumias hajakuwepo leo kutokana na kongamano la Kiswahili ambalo linaandaliwa leo katika shule ya upili ya wavulana ya St Peters pale Mumias. Kongamano ambalo vile vile si hapa tunalifuatilia. Mwenzangu kwa kawaida basi ambaye tunakuwa naye hapa ni Palinyang Gabriel. Mie ni Sakali Dalmus na kutakia wakati mwanana. Shukran, tupatane baadaye. Kwaheri. Asante bana.